Niwekea chakula. Nafuna kuongelesha freshi, wanisonya mimi. Wachukulia waweza, si ndio?
Ha, umeingia huko ndani umkosa chenye kwa kitaka. Umenipita hapa kaa gogo, sasa hajaniuliza mbona hujaniwekea chakula? Sasa uliza nani? Tangu gogo likaongea jambo la kwanza. Kwanza wewe mwenyewe utaikaje chakula wakati hapa nyumbani ulikupeza lini wewe?
Wewe tusichanganyane sawa.
Ah, nitakuchanganyaje kwani mtoto?
Usinichanganye sawa.
Hebu sinitafute.
Nijibu swali langu, mbona hujaniwekea chakula na wakati madam ameweka nini store fresh pale ndani?
Sasa kama niko peke yangu, niko mimi na mama tumpika, tushakula, tushamaliza, nishosha vyombo. Wewe ulikupeza lini hapa nyumbani wewe?
Mimi haikuhusu kuja hapa nyumbani. Hapa ndani nikija naja na siku zangu nazotaka mimi, hunipangii wewe, mamangu ndo anipangia.
Ah, we. Na basi ai, kwa unatoka na mudi zako mbaya huko. Ama hawajakupikia chakula huko kwenye ulienda lala jana.
Haikuhusu.
Ndio hivyo basi.
Wewe haki ya Mungu wewe nitakuja nikufanyie kitendo kibaya wewe mpaka mamangu anifukuze hapa ndani. Nakwambia wallahi ili wewe nitakuja nikufanye vibaya mnifukuze hapa nyumbani.
Hebu usinitatize. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Ulikuwa utanifanya nini? Hebu niambie. Ulikuwa utanifanya nini?
Hivyo wachukulie waweza, si ndio wewe?
Wewe ukijiangalia niweza.
Ah.
Ukijiangalia niweza. Hebu nitazame, waniweza?
Yaani umezoea kudanganyaga nao nini zako, wewe nisimamia mimi.
Ah!
Wewe unichukuliaje wewe mtoto wewe?
Na ukikabakabati huko, wanichukuliaje?
Haikuhusu, haikuhusu.
Haikuhusu. Waita mamako wewe.
Mama, mwambie mtoto wako mimi nitakuja nimharibu. Utakuja nimharibu.
Ah,
Wewe nini wewe?
usi. Hebu leta simu yangu. We, nini?
Wewe.
Ah, sister huyo. Nakuona.
Sistako nani?
Sister yangu huyo akatakata kuni, sister nakatakata kuni, nakatakata kuni, nakatakata kuni huyo.
Nani akatakata kuni hapa? Wako numbea, tebu ondoka hapa. Hata mwenyewe sijui kwenda wapi, nadhani uenda chooni.
Sasa kwani huku ni wapi?
Si ni msituni?
Huku shamba la babangu hili ukae ukijua.
Shamba la babako nani? Shamba hili, shamba babako nani?
Si ndio maana nimekuachia, nafikiri ingekuwa na wale ni wale watu wa roho mbaya, ni ile show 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 show.
Ah, nenda kanye huko.
Wewe ningekubafumira tayari ndani ya kichapa.
Hey, umbea tu, nenda kanye.
Sister huyo, I can bafumira you. Kula chuma hicho, kula chuma hicho.
Kanye.
Sijali. Ah, dakika mbili tu ngoma hii. Yeah.
Nipate simu yangu mimi.
Wewe, kana mimi wewe
Jamani, ni watoto jamani.
wewe, hebu subiri nikupe wewe.
Mpe simu yake baba, mpe.
Shika, songa huko.
Jamani, nyinyi watoto nakwambia mnitia aibu
Liangalie ile bichwa.
Angalia hilo jisura lake.
kabisa huko nje. Ha? Mwanangu Bizo, ufika hapo.
Sivyo mama, huyu mtoto kwa mtendekeza, huyu nitakuja nimharibu mtoto wako.
Nataka nikuulize hivi, haujui kama mimi ni mzee wa mtaa?
Wewe waribu nani wewe?
Najua.
Na kwa nini kumtia aibu huko nje?
Huyu mgomvi ndio ameanza huyu kisirani huyu.
Sikiliza mama, nisikilize. Anayekutia aibu ni huyu mwanao kibakaji huyu. Ndio ambaye kutia aibu, lakini imagine wewe nani?
Wewe nini kibaka? Waka sasa.
Wewe ni kibaka wewe. Wewe
Mwamsikia si ndio?
Mbona unamwita mwenzio?
Yaani huyu kaenda kadange huko akadange na mababa wenyewe danga na mtoto mdogo.
mama huyu mwanao ni kibaka.
Hamfika hata umri.
Ah. Nada, hebu sikiza, nisikize.
Yuadanga na mababa wenyewe.
Muulize mama. Muulize alinikuta wapi? Na kama nadanga hizo pesa ndo zenye ambazo ndio hapa nimeseti lunch, lunch, lunch.
Ushamsikia, umemsikia mwanao.
Siku hizi sasa uko danga na wazee.
Wewe utakuja nikuharibu. Wewe. Wewe
Mwanangu ufika pa kumtizama mwanangu kisu.
Mama mwana, mama mwana. Wamwana, wamwana mwanao.
mwambie huyu mtoto wako nitakuja mharibu huyu mimi.
Mdogo wako baba huyu. Vipi tena mpaka kisu?
Mama mwana.
Hawa watoto wanakaa kambe hata sijawazaa jamani.
Mama sona.
Ha?
Alafu mimi nikiongea wanza ho ho ho, mwanao ndo huyo. Wewe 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 wewe. Rudisha, rudisha.
Angalia. Sikiza, hebu nisikilize. Hichi kibanda ninakifungua mimi na mimi ndio niliyefanya hii stock ya hiki kibanda.
Kula umalize.
Nitakula na nitauza. Pumbavu zako wewe. Mwangalie.
Maliza uondoke.
Oya, vipi?
Na kuna katakata kuni hapa.
Nimeona hata kikatakata basi
Kina nani wanakatakata kuni hapa shambani?
Kina nani wekisia watu wewe?
siwajui.
Wajui?
Eh.
Kivipi na umesema unaona watu wanakatakata hapa?
Nimeona kikatakata basi nikakata, basi sameheni.
Alafu uko na nani huko? Mbona nasikia kuna mtu nani?
Harufu ya mafi.
Harufu ya mafi nani?
Ni Mzee Sulubu anasema shamba la babake.
Mzee, shamba la babake?
Mzee Sulupu wa wapi?
Eh.
Shamba la babake kivipi?
Sijui anasema shamba la babake.
Hebu chukua ushahidi.
Ngoja, oh, unaleta mchezo.
Unajua hujui wewe.
Wewe na usulubu wako mnaleta mchezo? Ha? Mimi naleta mchezo hapa, si ndio?
Kanachoma aka kanachoma. Aka mbona nikambea aka kanachoma. Aye. Ah. Mjinga kweli huyu. Hiki kitu ni cha wapi hiki?
Yuko hapo mzee Sulubu kwanza.
Yuko huku.
Hebu tumfuate wote.
Aya, ai, hawa wanakuja.
Oh, jamaa mpuzi kaondoka na mavi yake bana.
Wapi huyo?
Akaondoka na mavi yake, hata ndio yule akimbia bro. Zunguka mbio mbio.
Wapi?
Huyo huko, huyo huko, kimbia bana.
Wewe.
Bavi lanuka hili. Wewe mitumba boy, mitumba boy, mitumba boy, mitumba boy. Oh, mitumba boy. Oh, mitumba boy. Oh, mitumba boy. Eh! Cheza eh. Nini? Si kitu cha kawaida hiki naambia lakini.
Mwanangu.
Dadeki.
Tayari nini?
Tayari nini? Nishazaa. Vipi? Wanaambiaje?
Shwari vipi? Mbona unuka mavi mwanangu?
Wakati tuko kwenye harakati zangu sasa hapo kwenye maskani yangu na niko kwenye michongo yangu mwanangu, si nikakutana na kadogo dogo alikuwa kata miti hapo. Nikapata karatasi mimi nikajiingiza maskani for security. Bodyguard wangu akatakata kuni, mimi nikajiingiza kichakani hapo.
Basi cheki kama ongea mwanangu, weka mkono nyuma bana.
Haya, nikajibwaga kichakani. Pale kichakani mwanangu, si nikabwaga vitu vyangu kidogo kidogo, mnasikia? Wewe unaona nimekutuma ukate miti wewe. Sijui nini. Kubabake anasema
Ongea bana, mikono yako yeke huku bana.
Haya.
Harufu. Ah.
Haya.
Sawa, endelea.
Sasa wakati nafuatilia fuatilia hizo harakati bana. Si wenye shamba bana wakajitokeza bana wenye shamba. Wenye shamba kujitokeza bana wananiambia nasikia vurumai tayari. Kadogo dogo amekuwa katikati tayari na jamaa mbili. Oya, nasikia mara kidogo nasikia yuko hapo mbai wanya huyo. Yapiga mavi tu, haja gani ya kutoa mimi harufu. Sasa nikafikiria da hii sitakuwa nini ili pale pasikana asionekane kwa kuna jamaa amejisaidia. Amejisaidia. Unajibu. Nikabidi nitoke nibebe ile Samsung niifiche.
Sawa, endelea.
Unaona?
Kwa hivyo wewe ngojea wewe umbeba mavi kwa hivyo.
Ha?
Umbeba mavi wewe.
Nimebeba ile Samsung, elewa Samsung, ile Samsung.
Mwanangu cheki.
Sikiza harufu ya pilau.
Ah, tulia, sio ujinga bana.
Njoo na njoo.
Cheki. Wewe ujinga wako utawacha lini babu?
Nitoa acha siku wakijenga manyumba kwenye ile shamba. Sisi tunaoneka kichaka alafu sisi tukishikwa na choo tujisaidie kwenye barabara kwani mimi mweu.
Sawa wapi tena? Ah, vipi? Mbona ungeuza uso?
Mama, hebu mama tulia kwanza.
Hawa yako hata yamenishika. Nitulie ili iweje?
Yaani imagine mama, mimi napigia mtu simu ni mteja, hapatikani kila nikimpigia hapatikani. Wewe nisubiri, mimi niende huko.
Mtu wa wapi aliye hai ama?
Wewe mama usijali, sawa? Acha niende nirudi jioni.
Nakwambia mtoto kuombea wewe. Ah, sijakuonea.
Sasa sikiza sasa. Bwana mimi mazee mimi nikaa nikaona chekuhusu letu ni ujinga mwanangu.
Uona tuachane. Tuachane. Tupate talaka.
Hivyo hivyo vile hivyo hivyo cheki mwanangu cheki.
Wataka talaka.
Wana sai. Sasa mimi ndo zangu hivi kwa mchina huko. Nenda kucheki dili.
Wenzako mkilo na za vitoto viko na vibacho nini? Wewe pia wataka.
Sivyo, hujanielewa mwanangu cheki.
Ila ndo sijakuelewa hivyo.
Wewe mwanzo toka asubuhi mpaka saa hii umetengeneza pesa ngapi?
Nimekunya tu pale.
Sasa unaona sasa ujinga.
Katolewa mbio. Sema mimi jamaa mwanangu ilikuwa na hasira kambe lo shamba naondoka nalo na ni nabwaga tu kitu.
Jana kuua wale jamaa. Kuua mwanzo nasikia jamaa mwanajeshi utajauawa bro, nakwambia kabisa utajauawa wewe. Cheki kufanya nini? Mimi nitoka zangu hivi kucheki dili. Bahati mbaya nimekosa. Lakini mambo kesho nirauka, kesho nitarauka. Sasa wewe kama hiyo ishu zako za kuona nini za kuungana na mashamba ya watu, utajauawa mwanangu, nakwambia kabisa.
Kunya nuhai, kunya nuhai.
Wasema kunya ni uhai.
Yeah, if you kunyaring is hiring.
Sawa, endelea kunya ni uhai. Sasa ng'ang'ana basi ujifute fute ama utafika hivyo nyumbani uko anuka maji.
Hata nilikuwa nafikiri tuende sote pamoja kwa sababu kuna maskani nilikuwa nataka tuende niende hivi na ojoa tena wawili wawili.
Sasa nataka tuende uko anuka hivyo mwanangu.
Ndio tunatoa ngoma sasa hapa sasa.
Salama! Salama! Salama, hebu toka jamani, nikausha kwa toka Salama! Ah, ama ningia hapo ndani mimi. Salama! Hey, jamani, jamani Salama! Shikamoo.
Baba
Sulubu namkuta.
hayupo.
Hayo.
Mtumwa.
Najituma, natumana nani mwingine?
Nakuuliza mtumwa.
Na nani? Nimejituma.
Mmesahau tena?
Kama bado akumbuka wewe, nikumbushe.
Eh, ndio maana nakuuliza umesahau.
Ndio maana nikakwambia kama kumbuka wewe nikumbushe.
Wacha nikwambie.
Ah, naambia masikio yangu ya wazi.
Kama mtumwa, yani mamako Nitafuta. Akaona hanipati. Akaona heri akutumie wewe.
Mamangu kakutafuta.
Basi ngoja nikwambie kwa taarifa yako. Sitaki maneno na nyinyi.
Wayafanya mengi, mwanamke wayafanya mengi.
Nakwambia nisikilize kwa makini.
Umeongea, nimekupa muda wako nikakusikiza.
Mengi mwayaleta nyinyi.
Kwa hiyo ni wewe unisikize mimi, sawa?
Wewe na mimi nani mwenye ameenda kwa mwenzake?
Sasa unisikize cha kimenileta hapa, shida ni gani?
Ushawahi Ushawahi niona kweli?
Mama, kumbe bado una bifu la zamani, sio?
Tena vizuri sana.
Mwaka ni huu.
Mla ndizi usahau, lakini mla ganda haizi sahau.
Sikia. Lilikuangusha likakuvunja wapi?
Mimi nilikula ganda. Nyinyi mlikula ndizi.
Lilikuvunja tako ama?
Tena sana.
Ashatoka tayari na mlango wa nyuma. Aisha huyu. Ah, nishinde. Yaani mtoto asikii huyu. Ah! Hata sijui nifanyeje. Ah!
Shikamoo mkubwa.
Marahaba. Ah, tangu juzi ulikuwa wapi?
Ndio sijali bi mkubwa sasa hivi.
Ah! Ni watoto nyinyi? Ah, mtanitoa roho. Yaani hamsikii. Yaani nyinyi watoto? Ah ah. Mimi hata sielewi mimi shida zenu kama ziko wapi. Ah! Kwanza hata nashindwa mimi. Tangu juzi. Ah! Tena watoka.
Sasa hivi ngoja kama mambo yangu alafu dakika moja tunarudi sasa hivi, usijali.
Mumenichosha kwanza ufika wa bibi kwa huoi kwa hivyo kijambazi jambazi. Hapa mtani wasengenywa hapa.
Mlipolivunja likaanguka chini mkaliokota. Sasa hivi mwataka kuniregesha mwenye silitaki. Si mlikuwa mwalipenda.
Na bado mimi hata sijakuja hata kwako bibi. Nikuja hapa kwa sababu ya Sulubu.
Ulikuja kwa nani?
Kwa sababu ya Sulubu.
Sulubu yuko wapi?
Na sasa Sulubu akirudi, nisikilize sasa kwa makini.
Sulubu nakuuliza, Sulubu yuko wapi?
Awe yuko awe hayuko, lakini si ndo ninakukuta, nakupatia ujumbe. Roho safi.
Hata kama roho mbaya.
Nisikilize sasa, iwe roho mbaya yako, mimi sitakujua kuna roho mbaya ama safi. Mimi nakupa kwa roho safi. Sulubu akija, nisikize mama, Sulubu akija, mwambie mpenzi wake alikuwa hapa.
Nakwambia hata kama roho mbaya. Siwezi kukusikiza wewe. Toka. Toka.
Sasa nitaondokaje wakati sijamaliza kilichonileta?
Wacha nikwambie mambo ya wapenzi sijui nini. Wewe na familia hiyo yenu nimesema sitaki.
Kwani wewe hujapendwa wewe? Utataka, maanake lazima tutaidhihirisha.
Ningekuwa sijapendwa ningemzaa Sulubu mpaka na wewe ukamwita.
Ndio hivyo sana, mimi nikapendwa na mwanao na itabidi nilete mbegu, ama wasemaje?
Hey.
Wasemaje? Waonaje hapo?
Ataleta mbegu lakini sio wewe.
Na itatoka,
Ataleta mbegu kama ya mamake lakini si hiyo ya kukauka kama mama.
itapandwa hapa. Hapa ndio itakapopandwa.
Basi pengine kama Sulubu singemzaa, kama nilimzaa mimi.
Angalia tena kwa cha viatu.
Ama kama sikumzaa mimi wewe utakuja.
Kwa vya Ford hivi.
Lakini kama Sulubu ulimzaa mimi, hey, utajipanga.
Mama sikiza, Sulubu wewe umemzaa, wewe hujamzaa hata kuoa hata hujanioa mimi.
Hey.
Mungu Baba, Mungu Baba tuondolee hizi lana, hizi zinatubana sana, zinatupeleka mbio, stress mpaka jela na vilio, mkono mtupu haurambwi, dunia imegeuka kuwa uwanja wa dhambi, tunangoja mvua mpaka tunakula mbegu, tangu sijazaliwa mpaka sasa na madevu, maisha ni yale yale, watu ni wale wale, wanashiba wale wale, wanasota wale wale, wanapata wale wale, wanakosa wale wale, wanaongoza wale wale, wanyanyaswa wale wale, wanakunya wale wale, wanazoa wale wale, yale yale ya zama za kale, wavukisha madawa wazidi kutajirika, kizazi kinapotea, taifa linaumbuka, mipakani ndo hao wanavuka.
Hello. Yaani wewe umeona heri yani utume huyo mtoto wako aje aniletee vurugo tena hapa kwangu. Si wewe bado wataka hizo vita, basi ngoja niondoke. Nikirudi ndo tutaendeleza vizuri hizo vita zetu.
Mungu Baba, Mungu Baba tuondolee hizi lana, hizi zinatubana sana, zinatupeleka mbio, stress mpaka jela na vilio, mkono mtupu haurambwi, dunia imegeuka kuwa uwanja wa dhambi, tunangoja mvua mpaka tunakula mbegu, tangu sijazaliwa mpaka sasa na madevu, maisha ni yale yale, watu ni wale wale, wanashiba wale wale, wanasota wale wale, wanapata wale wale, wanakosa wale wale, wanaongoza wale wale, wanyanyaswa wale wale, wanakunya wale wale, wanazoa wale wale, yale yale ya zama za kale, wavukisha madawa wazidi kutajirika, kizazi kabila zengine kubagua zengine, eti zile zengine bora kuliko zengine, hata wenye vyeo hongo kwao ni mtaji. Uwe stadi ndiyo upate kazi. Deli tunalalamika stima na maji, hata mikakati kuendeleza vipaji. Yo, hospitali hakuna, na hata zikiwepo basi madawa hakuna, na hata yakiwepo ni ya kununua. Cha bure ni mipira ya kufanyia ngono, shetani kawatuma mfanyie ngono promo.
Ah, bana hizo picha za kitoto mimi sitaki bana.
Bwana una shobo. Sasa ulikuwa kimbizwa na nini?
Sasa kunipaka mpaka mijende yako.
Lakini si mimi na wewe ni marafiki.
Ah, wewe cheki mijendeni. Au tulia wewe, cheki tulia bana.
Tulia.
Nini wewe? Ah.
Vipi?
Oh, sasa ndo mnarudi.
Ah, tumetoka mission.
Sana hawa funga mlango na sisi ndo tuingie sasa hivi.
Yaani nyinyi tokea asubuhi, sasa ndo mnapitia mnarudi nyumbani. Aenda kaondoke zangu.
Acha nazo story, patie maji huyu mwanzo oshe mikono.
Ana nini tena?
Ah, mfanya mambo yake tayari hapa.
Nimpe maji ama aenda akaoge.
Nini?
Wewe tokea lini hujaoga wewe? Hii.
Kuoga inako uogi. Eh, mwanangu wewe una matatizo wewe. Angalia sasa.
Kuoga na kula wachagua nini mzee baba?
Sasa si uoge ndio ule.
Kumea Mungu sasa ametokelezea kwambia chagua kitu kimoja kati ya kuoga na kula.
Sasa ng'ang'ana pia wewe shati uvue pia ndani ya nuka hiyo.
Nataka nibadilishe alafu ule mshati wangu wa red, nataka kupiga ule mshati wangu wa red. Alafu ndio niwe kama ile jamaa vibega hivi.
Sawa, osha mikono kule.
Alafu tin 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 ka ka ka.
Ana nini huu mpaka anawe mikono? Hizo siku zote anaja nyumbani hanawe mikono, leo yanawe.
Kaba.
Ngoja songa hapo karibu.
Kaba, mtoto wa kiume kaba, mwanaume awe na kaba.
Sawa mwanangu, basi uoshe mikono umalize.
Wewe naye vipi wewe?
Umesikia?
Nini tulia. Nimeanguka, nilikuwa nafukuzwa nikaanguka, nikaangukia vitu fulani hivi.
Hiyo si mavi hiyo.
Hii.
Tunaanguka, umeangukia nini wewe? Wewe babu, sema kweli babu.
Nimeangukia mavi.
Amfanya nini huyu naye?
Huyu jamaa amekunya, bali ananiambia kanambia kaa hapo hapo. Nikakaa hapo hapo. Ah, vipi baba kwa wapi?
Wewe sema kweli, cheki bro, sema kweli, na tusameane.
Aisha kaja hapa.
Tenda.
Samuelewa na vurugu vyake. Sulubu, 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 sulubu.
Hakusomewa amba yule.
Ndio shemeji huyo.
Ah.
Wewe ndo wamuoa.
Haya, si akai mama akatoka, mama alikuwa ndani akatoka akamsikiza. Wewe wakaleta na juu.
Acha.
Mmoja singeweza kutoka, maana mjua yule Aisha kichwa mang'aa. Wakaleta na juu na mama. Mama akaingia ndani akaja akatoa kiti chake hapa akakaa akaongea simu na mama yake Aisha. Ule mzee ule mama yake Aisha wakaongea hapa na simu, wakaleta na juu matusi ndi.
Kwa wamepigana simu.
Amempigia simu wakateteshana
Yule Makisha si ndio mama wa mtaa yule.
Lakini wewe na Aisha si ni mtu na best yake, mtu na shoga yake, mashogeana ama ni uongo?
si ndio hapo. Sijakataa hilo.
Sasa mbona hukutoka ukamwambia
Ah, si wamuelewa yule Aisha wewe nani na kichwa chake yule.
yule mimi ndio maana unaona yule mimi simu mimi pesa juzi kumpigia simu simpendi, yani namuona mtu wa shobo.
Sasa utapendaje mtu mwenye hajatoka na mama mkubwa hapa wewe vipi wewe?
Mama hapa alivyoongea.
Cheki, hakuna ndoa hapo mwanangu. Kama ni yule ndo mke utakumleta nyumbani.
Na mimi ni moyo yule.
Uje kama pango humu ndani humu.
Nisikilizeni. Mama hapa alivyotukana hapa na huyo mama Aisha, akaingia ndani huyo akabeba begi lake na akaondoka.
Ameenda.
Mimi sijui ameenda wapi, ameniambia anaenda huko.
Na sasa hapa kama ameenda huko hapa.
Tutajua wenyewe.
Wewe ngojea mwanzo. Sasa mama ameondoka kwa sababu ya hiyo Aisha vinakuja hapa akaja vurumusha hapa.
Yeye ameniambia anaondoka anaenda huko wiki.
Babu nitamtafuta.
Hapo utafaa tusome kesi mwanangu.
Baadaye first mission.
Sasa itakuwaje mtu hajasusha nyumbani hapa bana?
Hiyo ni first mission, first mission.
Kipenzi chako kamkasirisha mama.
First mission. Wewe mtoto mmoja anafanya nini? Kwa vile ameleta mbwai, wacha nifueli shati, tuliache likauke nidunge hili.
Ukaoge kabisa cha kufua uoge.
Nidunge hili ili tuende zetu huko mission.
Wana ubadilisha nguo, wewe ni shati tu.
Mimi na wewe tushaelewana. Urafiki wetu wa kupakana mavi. Kwa hivyo mimi na wewe ni majondes.
Wewe tulia. Mimi stori zako za kupakana maji hapo.
Wewe tulia wewe.
Tulia. Unashika mikono, huwezi nisisha mimi umeosha mikono.
Haya wewe tutaonana baadaye, mimi naenda.
Hapo wewe cheki.
Ha?
Fanya mpango basi uende hata kama ni maharagwe. Wewe njoo ule bure.
Na wewe rafiki yako ujue tukimpata wewe ndo utajua wewe.
Nipe pesa basi.
Sina hata shilingi hapa ndipo.
Sasa tarajia nikutolea wapi na una pesa? Mimi mwenyewe pesa nitoa wapi?
Alafu uje ukiona shogako kama shogeana mwambie asifike huku kwetu.
Wewe bana acha maneno mengi bana.
Ah we, hello.
Wewe mzee baba, vipi kulala lala? Kulala kwenye kazi, ukilala pia kazi ya lala mshamba.
Oyo. Mwanangu acha kunizoea sana. Usinizoee sana mimi sipendi hiyo michezo yako unaicheza mwanangu, sipendi kabisa hiyo michezo unaicheza. Sio kila duka mwanangu ukienda, yani kila mahali utachukua vitu hivi hivi afu uondoke hivi hivi. Cheki mimi nitakuja malizana na wewe siku moja. Nakwambia yako ni siku moja tu, siku nyingine. Siku moja tu peke yake.
Oya. Oya. Oya eh.
Usinyoshe kidole mimi wewe, cheki nitakukatakata, nitakuchemsha.
Mimi nachukua vitu sababu wewe ni mchumba tu, utanifanya nini?
Nitakuddeep fry mwanangu, usinichezee mimi.
Wewe shuba miti tu mshamba.
Wewe jifanye tu lakini cheki. Nitakuonesha.
Yeah. Masai anapigwa picha kisha anaenda kulala njaa. Serikali inalipwa, wanapora, wanaenda bar. Yo, makini 99.
Yes. Ndio. Alafu kwa ukijua mimi kuna vitu vingi huwa sipendi, ni vile sipendi kujifanya kwa sipendi. Unaelewa? Yaani mimi huwa sipendi lakini sipendi kujifanya kwa sipendi.
Daktari ni bajonge jengo na bajonge.
Huyo kiswaswadu wako huyo.
Oi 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 oi. Wewe karibu wewe msimama hapo. Wewe vipi mbona umekuja geto ule ukatibua kule geto wewe? Ah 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 ah.
Mtoto wa kiume una shobo kweli. Ni nani kaja kwenu?
Wewe umekuja kina Sulubu wewe.
Hakuna
Umetibua mpaka bi mkubwa ameondoka geto. Afaje chekesha Sulubu unaona hizo dharau.
Nakwambia yaani mtoto wa kike jamani ametibua
Ataolewa na nani?
Huu nakwambia chaki usimlete geto kabisa.
mtu mzima.
Si karibu kimoja hichi chaki kitaleta shuti shida pale home.
Nini? We madhako ameenda zako picnic bana. Acheni shobo bana, sitaki.
Wewe mwanamke mbaya sana mwanamke.
Yaani kunisimamisha hapa kote basi ni nani?
Kwa nini umekuja nyumbani kule ukaleta fujo sasa mbele za mama?
Na wewe ulikuwa wapi siku tatu mwanaume mzima na kupigia mteja?
Sasa ni kama sikutaki.
Shida gani?
Marahaba mwanangu, jambo. Karibu, ondoa hizo vikombe hapo uweze kuketi. Uniambie kuna nini leo? Kuja saa hizi.
Sasa mama, nimekuja na kesi.
Naam. Haya, kesi gani leo kwani mmeniamulia? Likitoka hili ni hili. Haya, niambie lako ni lipi tena?
Pale kwa plot kuna ule landlord wetu anachukua kodi. Sasa mimi
Caretaker ni landlord.
naona tu ni jina ni hilo moja.
Oh, caretaker. Ah, niambie mama, endelee.
Sasa ikifika siku yangu ya kuosha choo, mi naenda kuosha choo vizuri. Sasa nao wengine wanatoka wanasema nataka kuingia chooni, na nasema sawa, sababu mi sitaki kesi. Mtu akiingia chooni si usafishe. Wanaenda chafua hicho choo, basi kila mtu anaacha kinyesi chake kila.
Kwa kuwa wewe leo siku yako ya kuosha, sasa kwa kuwa waosha tayari, basi yule atakayeingia atasafishe, maana wewe waosha. Ah, tabia mbaya hiyo.
Sasa nilikuwa nakuomba uende kwa hiyo plot, uende ukaongee nao.
Nitayashughulikia mama, mimi ndio mzee wa mtaa. Kwa hivyo nitayashughulikia mama, haya hata usijali. Ni sawa mama?
Sawa.
Hayo nitayamaliza haya, hata ni madogo. Nitakuja huko kwa hiyo ploti leo leo nitakuja. Na nitayamaliza. Namaliza hii kazi yangu hapa, nikishamaliza naja huko. Ni sawa sawa mwanangu.
Sawa mama. Sawa, asante.
Hata usiwe na wasiwasi.
Yangu ni hayo tu.
Haya mwanangu.
Acha niondoke.
Hata usiende kumwambia kama naja, usipendi.
Sawa, asante.
Haya, karibu mwanangu.
Ha!
Sikutaki.
Umeingia cha kike hapa sikataliki.
Oya.
Oi.
Kwenye familia yetu kwanza tupende Waswahili. Uswahili mwingi ndio hatupendi.
Oi.
Ulinitongozea mimi?
Oi, jibu umempatia nini huyu?
Ha?
Jibu umempatia nini? Humtaki?
Hatukutaki
Oya, oya, chimba, chimba sawa, uchimbe.
Ni wewe ndio sulubu, wewe ndio sulubu.
Ni nini?
Sawa, sawa.
Amekataa, amesema hakutaki. Wewe
Wewe.
Sikiliza, upende kataa, mimi ndo kwako, hakuna cha kunitaka
chimba nini?
Aye, lola yuno.
acha nikwambie, na hakuna cha kukutaka hapa.
Cheki huyu hajajifanya nini huyu? Ajifanya Mswahili. Alafu kitu kingine asichokijua mimi mwenyewe Mswahili hivyo hivyo.
Wewe nitajifanyaje mimi mtoto wa kike nitajifanyaje?
Tutachambana sasa hivi. Sikutaki.
Na mimi nakutaka.
Sikutaki.
Nakutaka.
Oh, sikutaki oya.
Oya, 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 sikiza.
Wewe nini wewe?
Wewe usharuka nuo uliisha cheki.
Hakuna. Wewe nisikilize.
Chimba uende zako wewe.
Usipende babu.
Uliisha usharuka nuo.
Wewe sikiza, sikiza
Huu vipi huyu?
Wewe.
sulubu. Nisikilize sawa.
Nasikiza.
Ulinitongoza nikakubalia, si ndio? Kwa sababu eti ilikuwa bahati mbaya.
Ilikuwa bahati mbaya. Nilikuwa nimevutishwa bangi na bradako, ndio maana nikakutongoza.
Hiyo hata kama ilikuwa ni bangi hilo, ndio nakwambia kuvutisha cocaine.
Oya, cheki.
Nini?
Tukiamua tukutaka tukutaki, usituletee shobo.
Yeah. Masai anapigwa picha kisha anaenda kulala njaa. Serikali inalipwa, wanapora, wanaenda bar. Yo, makini 99. Oya oya, Wakenya, oya oya, oya oya, oya oya, Wakenya, oya oya, oya oya, oya oya, Wakenya, oya oya, oya oya, oya oya, Wakenya, oya oya.
Mungu
Mungu Baba tuondolee hizi lana, hizi zinatubana sana, zinatupeleka mbio, stress mpaka jela na vilio, mkono mtupu haurambwi, dunia imegeuka kuwa uwanja wa dhambi, tunangoja mvua mpaka tunakula mbegu, tangu sijazaliwa mpaka sasa na madevu, maisha ni yale yale, watu ni wale wale, wanashiba wale wale, wanasota wale wale, wanapata wale wale, wanakosa wale wale, wanaongoza wale wale, wanyanyaswa wale wale, wanakunya wale wale, wanazoa wale wale, yale yale.
Una ujinga yani, tuseme wewe una ujinga yani.
Kwa hivyo mimi mjinga sio?
Ujinga sasa unajua umeingia na wapi? Wewe ulikuwa uko tayari kupigana na demu, alafu usichokijua angalia amenitoa nyama kilo 1.
Sasa hizo huo ni upumbavu wako mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe umeona demu ametripu kwa mada. Wewe kwani uwe juu ukatema mbao ule msichana nini?
Sasa kesi husikizwa ama hutatuliwa kwa vita?
Atajiongeza vipi? Nisikize. Kwani pale kulikuwa kuna mjumbe pale? Kulikuwa kuna mwenyekiti pale.
Ye mwenyewe mamake wamjua mamake, si wamjua tayari tabia zake. Mamake mwenyewe penda ugomvi, alafu mamake sitoshe ni mzee wa mtaa, yaani mtaa wa huu mtaa.
Sasa nisikize sasa. Yule alikuwa ametrip. Ametrip vile mamake alikuwa anajua kama ametrip. Mbona hakumzuia mwanae asije trip kwetu?
Ni sawa basi, ni sawa.
Hajamzuia, angalia bi mkubwa ameondoka kwa sababu yake. Si unaona sasa?
Wewe tufanye hivi ili isiwe issue, si ndio? Wewe si umeamua wewe za kazi yako kupigana na wanawake. Brand yangu mimi sio kupigana na wanawake sasa, sisi tutafanyaje?
Mwizi huyo.
Mpaka mapanga. Na magongo atakunilia mwanangu.
Mwizi mwanao.
Tokeni hapa mwende.
Mwizi.
Hapa. Hii ndio serikali ya kwanza, mimi ndio mama mtaa. Mkicheza na waitia polisi.
Sasa mwanao iba mwanao.
Huyo ni mwizi.
Sasa serikali mwanao iba.
Huyo ni mwizi.
Moja mmoja. Ameiba nini?
Huyo ni mwizi, ameiba CPU na keyboard ameenda nayo. Mwanao ni mwizi.
Alafu ikawaje?
Tumemwona leo, nimemtafuta sana mpaka ndio nimemwangusha leo huyo.
Fanyeni hivi, muongee kizee, kama ni kulipwa mlipwe, kama nini, lakini mwanangu kwanza na washtaki kwa sababu ya kumshikia paka silaha.
Wewe tushtaki na mwanao ameiba.
Wewe tushtaki na mwanao ameiba. Fanya hivi mama.
Mwanao ni mwizi.
Hiyo sikubaliani.
Atulipe basi.
Mwanao ni mwizi mama.
Kuchukua sheria mikononi haiwezekani.
Sheria inachukua vibaya. Wewe mama mtana
Tena mama Shukuru Mungu amefika.
Tokeni.
Huyu amefika huyu.
Shukuru Mungu amefika.
Ni polisi, ni kwa chifu, hapo ndo tutakwenda kuelewana mimi na nyinyi.
Sawa, tumeelewana mama, sisi tunaenda, lakini ole wako usituite tukapata vitu vyetu mama. Tutaitana wabaya mama.
Sasa mimi sijapigana na mwanamke, lakini nilikuwa nimkate mambao.
We, amekuja mpaka mwisho amekuletea matiti. Unaniweza, unaniweza. Naona pia wewe nao waenda umeniweza.
Yule sikiza.
Mkaa mwawezeana.
Sikiza, zile ni demu wako, si chuga yako. Mimi yule nilitaka kumkata mambao kwa sababu ni chuga yako, hawezi kuja juu hivyo. Wewe mwanamke atakupanda vipi juu na wewe ni mwanaume bana?
Mwanamke mimi anipande juu, yule hezi nipanda mimi juu kwa sababu vile tumezoeshana mimi na yeye, mimi ndo anapanda juu kwenye gorofa.
Sasa yeye alikuwa amenipandia mimi juu, sasa ndio maana nikataka kumshukisha chini.
Kwa sababu wewe amejua wewe lazima atakupanda juu, alafu isitoshe yule alikuwa ameniambia na ume. Kwa hivyo wewe najua pole, lakini kwani amefanyaje tayari?
Wewe.
Wewe tusionane leo mpaka kesho, ujinga wako leo nao.
Afu acha kunya kunya mwanangu. Acha ubajonde wewe.
Unanitafuta wewe. Ndani nyumbani na jioni mjinga.
Sasa hizo vitu visani kuvipata, si nimewambia nitawaita polisi.
Ni sawa, lakini ole wako usituite mama, tutaitana wabaya.
Tuandikiane kama ni pesa ngapi mlipwe viishe, lakini mambo ya kumshikia mwanangu silaha mimi sitaki. Hebu nendeni huko.
Sawa, tunaenda mama, lakini ole wako usituite.
Sasa
Wako situite mama.
Watu hao. Mtoto atafanyaje huyu?
Mama ameenda.
Mama ameenda. Unajua pigwa mapanga ungouawa hapa.
Ah, mama mpigo gani hizo?
Oja ni ukishavuta bangi zako huko. Aje pigwa mapanga ufe hapa mlangoni, babako atakuja kuniuliza nini? Yeye mwenyewe za majambazi kama yeye mwenyewe.
Nataka niishie basi.
Ondoka hapa.
Nataka niende zangu afu.
Kwanza uende wapi? Hai, wafuate uone. Kaa hapo ndani hapo, lakini wafuate uko wao je nikuzike hapa.
Sparks Beats. Wewe kadogo dogo wewe, hebu njoo njoo njoo.
Mwenyewe kufuata choo.
Njoo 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 njoo. Njoo.
Mwenyewe kufuata choo.
Oya. Oya.
Oya nini?
Wewe wajizima data wewe mtoto mdogo wewe.
Najizima data na nini wewe?
Wewe sasa mtoto msichana mzuri mwenyewe za kwa kamodo, lakini umbea umbea.
Ni mbaya na nini?
Kilichokufanya ukashindwa kunistiri pale ilikuwa ni nini?
Eti mimi nikustiri wewe?
Ulikuwa ni unistiri sasa pale kama kweli wenzako vimodomodo wao wana siri.
Wana siri gani? Wana siri gani?
Wanajua kukaba, wewe huna kaba wewe, waharisha.
Ah, nari.
Ndio maana ukashindwa kuvumilia pale. Ulikuwa na haja gani uambie wale jamaa kwa oh mshikaji yuko huko.
Na kule ulikuwa umeenda kufanya nini wewe? Na nini?
Wewe jizima data wewe.
Najizima data na nini?
Umesahau ulichokifanya kule ule wakati umesimama na wale washikaji wako wawili wale wawili ukaanza kusema oh msiko peke yangu niko na sulubu. Wewe unataka kama nini wewe?
Nakutaka nini? Kwani pale ilikuwa peke yangu?
Sasa hata kama tuko wawili sitastiriana.
Sasa wenyewe mwanzo alisikia, asikia mbona kuna harufu mbaya?
Ah.
Ah, nini?
Walikuwa wanaigiza. Ngoja nikuulize swali. Wewe wacha nikuulize swali dogo tu. Wewe ulimuona wapi mzee wa kaya akaenda kwenye hekalu lake alafu Akataja taja. Wewe unajua nitakuroga wewe.
Zoka kakimbia na mavi yake.
Wewe koma koma, mtoto mdogo koma, unaona kikimbia na madude kama hayo. Mwanzo sina tabia hiyo mimi mpuzi wewe.
Ulikimbia nayo mpuzi, mpuzi ni ama ni mimi? We, tuheshimiane tena.
Lakini wewe una shida gani wewe?
Na shida mimi ndo na shida.
Sasa kakamodo wewe, kamodo kingine kazuri sana wewe. Unajua wewe umekosa nini? Umekosa kama makeup hapo na vile viatu vya kuchuchumia chuchumia hivi. Wewe wachukua Miss Mariakani wewe.
We, ukiniona uniheshimu tena.
Ah, sawa. Mpaka nikutongoze.
Shemeji tukamwona huko na kwambia.
Kumbe ana mke.
Kwa nyumba yake ana mke.
Wewe nisikilizeni kwa makini, mimi ndo mkewe. Mke wewe.
Ana mke.
Hebu msinitibue akili yangu, nisikilizeni. Mna uhakika gani?
Sisi tumemuona hivi tulikuwa tunakuja akirusha taka.
Nakwambia huko kwenye
Kisha dada bana.
Ngojeni, ngojeni
bana. Funga. Wewe vipi?
Hebu toka.
Usiingie na kisu.
Hebu mtoe, mtoe hapa ndani.
Tukazungumza kule.
Mtoe.
Tukazungumza kule kando.
Mume wangu kuna shida gani?
Wewe.
Nisikilize baba, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Sawa? Wewe uliniahidi nini wewe?
Tuliza.
Uliniahidi nini?
Mume wangu unaweza kuniambia mabinti ni kina nani?
Sikiza, sikiza, hawa si wajui.
Wewe dada, hebu nyamaza, hii kesi haikuhusu, sawa? Niambie huyu nani?
Huyu mke wangu.
Mke wako?
Ala.
Na huyu naye ni nani? Mimi nataka kujua hawa mabinti ni kina nani?
Nisikilize.
Hawa.
Wewe unakuja nyumbani kwa watu na fujo.
Mimi ndo mkewe, sawa? Siku watu,
Wewe.
Nini?
Ngoja, ngoja, ngoja tafadhali. Tuelewane kidogo. Tuongee hapo kando kidogo tafadhali.
Hakuna cha kuongea kando. Huyo mwanamke
Huyu mwenyewe amejifungua juzi tafadhali jamani. Hapana, hapana, mtaniulia bibi. Mtaniulia bibi.
Ndio hivi nimekuja mama.
Ehe.
Nimekuja kuhusu ile nyumba yako kule.
Mhm.
Ile nyumba kule ulikajenga ile ya kupangisha kule.
Mm.
Yule caretaker wako basi ana vituko kabisa. Sasa we mwenyewe nyumba nikakutumana nikakutumana hauji. Ndio sasa nimekuja uniambie moja tu, ile nyumba yako na ile vurugu iliyo pale ya kuwa kuna mama mmoja pale akianza kuosha sijui huko uchafu umefanywa hivi, ananilalamikia kesi hii ni ya tano. Ndio maana nikakutumana huji, hujui kile kinaendelea. Sasa nimekuja uniambie moja, je, ile nyumba ni vipi vurugu ya pale nyumbani wewe uelewi?
Hata vijuzi nimesikia hiyo story.
Aha.
Lakini sasa baada ya kusikia mimi nikanyamaza, manake sasa mimi si mwenye nyumba, manake mwenye nyumba yuko hapo, nilikuwa nangoja bwanangu nije nimwambie hiyo story.
Sasa mkono mbona hukumwambia?
Bado lakini nilikuwa nitamwambia hiyo story.
Na hivi utamwambia lini?
Nitamwambia kesho.
Si leo.
Ah, ni kesho.
Ndio utamwambia kuhusu ile nyumba.
Nitamwambia kuhusu ile nyumba.
Alafu ile caretaker vile anasumbua wapangaji, unapanga kumtoa ama ni vipi? Maana sikuelewi.
Nitamtoa. Nitamtoa.
Alafu
Nitabidi niweke mwingine.
Sasa mimi nikufikia lini ama utakuja kule kwangu?
Nitabidi nije huko kwako kama Tuje tupange sawa sasa kama ataendaje vile ambavyo atakuwa amenijibu bwanangu.
Kesho sasa.
Sasa nije nikujibu. Lakini sasa hii mimi siwezi kuamua, manake pale si kwangu, mimi nifanya kuletwa.
Oh. Una umeolewa.
Nimeolewa.
Nyumba ni ya mzee.
Nyumba ni ya mzee. Sasa mimi siwezi kujiamulia mpaka huyo amue mama.
Haya, nimekuelewa.
Mm. Mm.
Mimi narudi, lakini ni hayo.
Mm. Mm.
Usikose, maana kule nyumbani wao wapangaji wanapata shida sana, hasa huyu mmoja.
Eh.
Kila akienda akiosha vinyesi, sukuma, sima, chapati zikipikwa, zikiliwa, matakataka yote yapo chooni.
Paka mimi nimeenda sikia juzi hiyo story inaongeleshwa, paka mimi mwenyewe ni shuhuda, nimeenda ona chapati kabisa hapo na matonge ya sima hapo chooni. Sasa mimi nilikuwa nangoja bwanangu waje nije nimweleze story, manake pale si kwangu.
Ah, hawa wapangaji
Lakini yule atabidi atolewe tuweke mwingine.
ni kwako. Lakini ukisema si kwako, mama asema makosa. Kitu cha mumeo ni chako. Sema ni kwangu mpaka mume wangu mwenyewe aje, lakini sasa wacha kusema hati sijui si kwako.
Sasa mimi nami nimeolewa mama, wacha aje tuje tuongee.
Haya, nimekusikia, lakini kesho saa kama hizi basi ukuje kule kwangu.
Eh.
Tuje tuyazungumze, tuende huko kwa nyumba tukayamalizane, maana huyo mama basi anapata shida.
Eh. Eh. Ah, sawa sawa mama.
Haya, ushinde vyema.
Ah, sawa mamangu, tutaonana.
Haya.
Haya.
Mwanzo cheki kubwa la, kubwa la. Wewe ni dobi la mavyombo yani, dobi la mavyombo. Ah, wewe huwezi, wewe huwezi. Mimi kwa huwezi wewe. Wewe ongea bana, wewe huwezi kitu wewe. Vipi wewe?
Wewe vipi?
Ehe, sheki ya 18.
Wewe Sulubu! Oh, mwanangu vipi?
Mwanangu nini si ndio?
Kitu huyo.
Oh, mwanangu Sulubu jamaa, susha.
Wewe sulubu mkishikana maji kutama kwa Park Street, si ndio? Oya, oya dogo. Oya.
Is the bro.
Oya. Hizo mimi kuwasikia.
Is the bro.
Mitumba boy wote wamepigana hapo. Ehe. Wacha. Mitumba boy wako.
Oya, nitakuja niwaharibu mimi nyinyi wasikie.
Is the bro.
Ufikishie salamu mwanao wewe mshamba, sawa?
Is the bro, is the bro, is the.
Ah, ndio mwambie hichi kitani changu ni changu na kimiliki mimi, sawa?
Sawa bro, sawa, is the lakini.
Ah, usiniletee hizo kabisa, msiniletee hizo, nitakuja wachanganya wote wawili. Oya, nitakuja nikutibue mwanangu, nikuchinje chinje, alafu nije nimpeleke mamako.
Ndo umeatinga mwanangu.
Ile siku ulikuwa wafanya nini ile siku?
Lini?
Eh?
Eh.
Ulikuwa desha nini wewe?
Wao walikuwa wasemaje?
Kwa hivyo waweza?
Ah, kwani ni kesho?
Hmm? Wewe na bodi yako waje na vipi?
Si ni sahi sahi mwanangu.
Waje na vipi?
Kwani si ni sahi sahi?
Tayari twende nalo basi.
Nini? Nini? Ah, sema semaje?
Nini kwani?
Wewe sema nini wewe?
Ulikuwa semaje? Ulikuwa semaje?
Una
Ulikuwa semaje leo? Ulikuwa semaje?
Wewe Mwarabu azidiwa, Mwarabu. Mwarabu azidiwa. Mshika kiuno, mshika kiuno. Wewe mshika kiuno. Wewe Mwarabu mshika. Wewe mshika kiuno.
Semaje wewe?
Ambie.
Niambie kaka.
Vipi?
Safi. Alafu wasemaje? Alafu mbona kama unakufananisha hivi?
Ah, sio mimi.
Sio
Eh.
Ana nini kwani?
eh.
Sio mimi.
Huyu kama jamaa mwingine hapo alikuwa yuanya kule shambani kwetu.
Ah, sio mimi.
Oh, wewe ndo mwenye kunya kwenye mashamba ya watu wewe.
Mimi nakunya wapi na wapi? Kwetu tunakunya.
Hebu kaa chini hapa kwanza.
Wewe ndo mwenye kunya kwenye mashamba.
Ah, ngoja. Ah, ngoja. Ah, ngoja.
Katika nywele ni hizo. Wewe ni wewe kabisa yani.
Nyinyi ndo wale kukunya kwenye mashamba ya watu
Sio mimi.
Eh?
nyinyi, ha? Ni nyinyi wa kukunya kwenye mashamba ya watu nyinyi.
Jamani.
Wewe.
Ah, sio mimi bana.
Hebu.
Wewe vipi wewe?
Freshi. Wewe naye vipi wewe?
Ah, mwanangu.
Eh.
Mwanangu sio poa wewe.
Nkwaje? Maanake ukweli kabisa kwenye simu yako nimesikia kitu du, unasema kuda dadeki ushenge kwenye 18 hizo. Ilikuwa ni za nani hizo?
Ile mjuba bizo huyo mwanangu.
Kakudaka.
Yule jamaa sio poa mwanangu, amenicharaza ile noma.
Acha.
Lakini cheki, shida hakuwa peke yake.
Alikuwa na nani?
Kwani fikiri peke yake aniweza yule? Mimi sipigwi na mtu mmoja wewe. Walikuwa watu 30.
Dunia imegeuka kuwa uwanja wa dhambi, tunangoja mvua mpaka tunakula mbivu. Tangu sijazaliwa mpaka sasa na madevu, maisha ni yale yale, watu ni wale wale, wanashiba wale wale, wanasota wale wale, wanapata wale wale, wanakosa wale wale, wanaongoza wale wale.